Au unataka nikuadhibu? Mbona hujaanza na maombi?
Mtume samahani. Mtume samahani.
Ndio tena ambao upo kwenye mishoni. Kumbuka maombi kwanza.
Naam.
Nadhani umenielewa.
Ai, naam mtume.
It is written that when the right time comes, everything is going to be possible. How do you conduct yourself? That is very important in your livelihoods. Brethren,
We should reduce the amount of failures that come to ourselves. The high hierarchy, the ones who choose us for this path, are all in danger. And therefore it comes to us to try and balance things off. When you are given a mission, you should put your full concentration. The Lord God is always with you.
Yes, hello guys, hello family, hello people, hello my fans pale hivo. Hope mko poa, mi pia niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. And I want to thank God pia cause amenilinda, me and my team, wote tuko safe. Kila mtu ako sawa, sijasikia ati mtu ameumia ama kuna mwenye amebant ama amefail. Unaona? So hiyo ndio kitu ya kwanza muhimu, kujuliana hali. Then the other thing, hope yenyi mko poa. Cause know you are the family hapo hivyo nje, nyinyi ndio watu sisi tunaangalia na nyinyi ndio watu nyinyi sisi pia mnaangalia, unaona? Like tuko hapa, we are here for everyone. Tuko hapa kwa kila mtu. So today is a good day, is a big day too. Mnaona mali niko. You can see my background. Si mnaona hamuoni mwisho? Na huko ndo tunaenda mpaka huko mwisho, mali hatuoni. Huko mali kunakaa kuna mawimbi. So guys, stay tuned manze. Kama huja subscribe kwa my channel pale hivyo, unaweza fika pale hivyo Solomo Official, subscribe my channel hapo hivyo tuongeze subscribers. Road to 10K. Mimi hata sitaki mingi. 10K tu niko sawa. Si lazima nifike 50 ama 100. I'm okay with 10K. Pia for my fellow YouTubers pale hivyo, kama huja subscribe pia, kama wewe ni mgeni, fan mgeni, unafika tu pale hivyo una subscribe. Una ring the notification bell so that any update unakuwa alert. So hey, hata sijui niwaambie nini. Sijui niwaambie nini, niko na mazuri mingi. I have a lot of thing. I have a lot of thing. Na though ni shughuli tu na kazi tu, mnaona, msione tumedelay ama venye hatupatikani sana sana maybe ama hatuweki any update. Siko ubaya guys though, siko ubaya, ni hali tu, ni hali. Si mnaelewa, apart from this lazima pia tukuwe na another hali because of the kids pia, watoto nini. Unaona, lazima pia tuangalie background, hatuwezi kuwa tunatoka tu. So mkiona tumepotea kidogo, tulikuwa likizo, tumemaliza likizo and now we are back on the set. So maybe from today mtakuwa mnatuona tena. Maybe from today tutakuwa na nyinyi day in day out na tutacooperate tu venye watu tuna cooperate kawaida. Then kitu ingine mnajua tu inakuwaga imani na maombi. Weka maombi mbele, weka imani mbele. Na utaona tu venye God anafanya. Msiwe lose hope, mi wanawaambia in this life you don't have to lose hope. Naona siku hizi naona kuna watu wame lose hope, wanasema oh sijui nini nini ilifanyika, hajasaidika. Don't give up. Siku yako itafika tu na utainuka. From all people utainuka tu. Utainuka na utakaa mtu upate uko up. Unaona? Msiwe lose hope, number one. Number two, wekeni imani. Believe, amini kile kitu yenye unafanya Amini kila kitu yenye unafanya, maybe huwezi jua bahati yako iko wapi. We amini tu. And you'll be shocked kuona like umefanikiwa, umefaulu and kila kitu iko tu stable. Imani, maombi. Then the other thing, sisi kama family tuwekane pia kwa maombi manze, mnaelewa tu venye hii kazi imekuwa ngumu despite kwa our friends wenye wametravel hapa na pale, wenye wako sehemu za nje nje, pia mnawaombea tu. If they need any support, just support them, cause yenye wanapitia huko nje ni magumu, ni mali yenye hata ukipelekwa jo huwezi manage. Ni mali hata ukienda siku mbili unatoroka tu. So hata ukiona mtu anakutafuta anakuambia kuko hivi na hivi na hivi and we need some help. If you are willing you can help. Unaweza saidia tu cause challenge ni mingi. Guys, naona mtume anatokea kwa maji. Hope hata nifinya, hope hata nichapa manze, cause I think nimechelewa kufika. Na alikuwa ametuambia alikuwa ameniambia nifike hapa hivi mapema, me and my colleagues, kuna wenye wako hapo nyuma, akina Masai, akina huu, tuko wengi though. Kuna wenye tumepatana tu, unaona. So mtanisaidia pia kuomba msamaha if I'm late, ndo nisifinywe. Nyinyi si mnaelewa tu mambo ya huyu mtume wetu. Though ni mweke tu imani na maombi guys. If you need any help, just find anyone. Tafuta tu mtu wowote mwenye unajua utasaidika. Mtume wako huku nje wengi. Usifinyike hapo,
Ndugu Solomon, vipi?
Na mtume. Salama.
Upo namna gani?
Nipo salama mtume.
Basi nilikuagiza uje mahali hapa na ni kwa ajili ya mambo ambayo yanakuhusu wewe au yanakuhusu wewe na wenzako na ambao umewacha kule na ambapo umetoka.
Naam. Naam mtume. Naam mtume.
Nadhani unanielewa. Na mahali hapa hamna mchezo yote, hataki mchezo wote.
Nakuelewa mtume.
Mahali hapa ni kupambana na ni kufa kupona.
Naam mtume.
Nadhani unanielewa.
Nakuelewa mtume.
Basi upo na kazi kubwa, kazi na ambayo ukicheza unaweza angamia. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa mtume.
Muda wote na ambao nimekueleza au nimekuwa nikikueleza au nimekuwa nikikutuma mahali hapa au nimekuwa nikikutuma kwenye mishoni aina mbalimbali, nimekuwa nikikueleza kwamba huo ukianza na maombi, basi mbona haujaenda mbele ya Mwenyezi Mungu?
Mtume, bado nilikuwa naongea na watu at least kuwapatia ile roho ya kuweka imani mbele.
Wako wapi watu hao? Mbona siwaoni?
Wako pale mtume.
Wapo wapi?
Cameraman, songa mbele kidogo.
Mbona sioni watu na ambao unasema eti unawazungumzia?
Hao wanakutazama mtume, wanakuona. Guys, kama una
Mimi siongelei au sizungumzii au sisemi wale ambao wananitazama. Nimekuuliza ya kwamba mbona haujaanza na maombi au unataka nikuadhibu? Mbona haujaanza na maombi?
Mtume samahani. Mtume samahani.
Muda wote na ambao upo kwenye mishoni, kumbuka maombi kwanza.
Naam.
Nadhani umenielewa.
Naam mtume.
Basi mpo na kazi kubwa, kazi ipo, na kazi hii sio rahisi kama, sio nyepesi.
Naam.
Kazi hii si nyepesi ndugu, nakueleza kwamba kazi hii sio nyepesi, ni kazi ngumu. Kumbuka kwamba kunao vijana wengi na ambao wamekuwa wakitekwa nyara hapa na pale, wanachukuliwa muda wote na ambao muda wote tu unasikia kwamba hamna mtu, mtu ameenda au mtu amevamiwa au mtu amechukuliwa. Pia nawe uko katika orodha hiyo. Vijana wengi mnawindwa. Sisi kama mitume wa Mwenyezi Mungu tupo hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili Ya kuwatetea nyinyi. Nadhani unanielewa.
Naam mtume.
Nadhani unanipata.
Nakupata mtume.
Basi kuna watumishi wa Mwenyezi Mungu na ambao wanafaa waje wazungumze nawe au wakuelekeza jinsi ya kufanya kazi hii. Watumishi hawa ni kati ya watumishi na ambao ndiye bora zaidi. Nadhani unanielewa.
Naam mtume.
Basi muda huu au muda wowote wanaweza ingia mahali hapa. Kaa tayari, ukiona usiogope.
Naam mtume.
Nadhani unanielewa.
Nakupata mtume wangu.
Nadhani unanipata vizuri.
Nakupata mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi watumishi wa Mwenyezi Mungu, nawakaribisha mahali hapa, mje mkampe kijana huyu maelekezo, au mkawape vijana hawa maelekezo, au mkaelekeze vijana hawa jinsi ya kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu kwa kweli wanahitaji mwelekezo, wanahitaji nguvu pia. Karibuni.
Why do you have fear? Come closer. It is written that when the right time comes, everything is going to be possible. And I think this is the right time. This is the right time. Once he's here, always giving you instructions on what to do. Remember, the world is very big. That's the reason as to why the chores have been divided unto us. It is not a must you see a number of us so that you can follow instructions. It is not a must you see a number of us so that you can follow instructions. That is why we were divided. But now it seems that people don't want to follow the instructions that we are always giving them. And we'll have to join hands. And if it is punishing you, we will punish you if you don't follow the instructions. Information is always power. And once you take even information seriously, I think you will be somewhere. Everything now is at stake. And it depends with your mindset. How do you carry yourself? How do you conduct yourself? That is very important in your livelihoods. Brethren,
When we choose people to work with, we make sure that we choose the best. Those who are not going to fail us in any way. But it has come to our attention that they need more. It has come to our attention that we need to come together and work to this together. Many missions have been failed. Many of our vessels have been failed. Maybe many of our chosen ones have been failed. But right now it is time that we die from that. We should reduce the amount of failures that come to ourselves. The high hierarchy, the ones who choose us for this path, are all in danger. And therefore it comes to us to try and balance things off. When you are given a mission, you should put your full concentration. The Lord God is always with you. Angels are always with you. You should focus on the main point. You should focus on the path that you have been given. One who fails in history is doomed to repeat it. Failure should not follow you more than once. The strength that you are provided with is enough strength, is more than enough strength for you to work your ways out of your missions. People are given missions, different parts of the world, different strengths, different missions, different purposes. And the retirement of that comes with a great gift, with great blessings. Those who follow the path of light Will always have the sight to see. Those who walk in darkness will always pass through obstacles because they cannot see whatever is ahead of them. Therefore, we make sure that during the last times, people are going to be safe from the judgment. That you will not reach there being judged and say that you were not told. We want to make sure that it is going to be all one's fault for their fall. We make sure that people learn of the word, follow the word. The consequences will follow. The consequences must follow. Therefore, we always urge people to give those of whom we send to missions easy time. And as at this moment, a lot of failures have been counted. We want to begin anew. We want to begin a new chapter where we are not going to count failures again. So the missions that you are going to be given, are you ready for them?
I'm ready.
Are you ready to follow the paths?
I'm ready.
Are you ready to take all risks possible?
I'm ready, Mtume.
Are you ready to follow each and every word that you have been given to the latter?
I'm ready, Mtume.
The answer you are giving is weaker than what you have ate today.
I'm ready for everything.
Then it is time for you to count yourself as one of the newly chosen ones. If you fail us, we will have no choice but to reduce you from every possible ways of light that we have given you. Maybe there will be people good enough for the missions, so you have to be better at it. Am I clear?
Yes.
Now listen. It has come to our attention that most of our vessels are being attacked and they are under siege. That is why we have come together to ensure that we minimize the terror. And that's why we want you to be cautious in everything that you are doing. That is why we want you to follow every single step, every single instructions that we give you. Remember, just as he has said, on the judgment day, you will be alone. You, yourself, nobody else. So if you don't follow everything to the latter, then the pain will be weighed to your heart. Are we together?
Yes, sir.
Now follow every single instruction that you are being given. There are much to come ahead. How do you take them? There are much to come ahead. How do you handle them? Where does your heart lie? And not to you alone, and to everyone who is listening, and to everyone who is always there with you, who yet call themselves a family. It is their responsibility. It is your responsibility to be cautious. Listen and listen very carefully, brethren.
It is time for you to understand that whatever you have been given before you is greater power than ever you will see. He has been chosen to guide you through your missions, to work with you hand in hand, because he is the one that was seen best for you, for these missions, for the path that you're about to follow. He has every power that shall be needed. Therefore, you should listen to him. You should trust him. And you should walk with him in the same path. You also have the strength. That is why you are chosen. The more the merrier. You are being given the path to collect onto the ships of the Most High, making sure that you try your best to get them into the land, into the golden city.
Because your path has been cleared out for you. The air that we breathe is filled with impurities. Same to the earth. The earth is filled with impure people. Different people who don't want good for others, who are greedy, who are selfish, who are selfless. People who the devil has control over their minds. But that can be changed. And therefore you have been opened to that path. You have missions to do. You have been assigned a mission. You have been assigned to one of the newly made works. Therefore you have to do it to perfection. Once you complete it, the blessings will fall upon you. Then you will continue with the same path until the Most High sees it fit for you to now rest. You will live your normal life, but you will be working for Him. You will meet obstacles. You will meet temptations. You will meet every kind of obstacles. But you have to stay firm. You have to step a foot to the ground and make sure that no forces of darkness are going to move you from wherever you've stepped.
You will say the last words, just as he has said that it begins. You will say the last words as we will take our leaves.
Basi nashukuru zaidi watumishi wa Mwenyezi Mungu, nawakaribisha sana au nawakaribisha tena na tena, kwa sababu mkiwa mahali hapa vijana hawa kwa kweli watapata nguvu, na muda wote ule na ambao unaona ya kwamba unahitaji usaidizi, hata kama sipo, hata kama nipo, ni vizuri tuje tushikilie mkono mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Basi ningependa sana kushukuru kwa jinsi na ambavyo umejitolea kuja mahali hapa na ni kwa ajili ya vijana hawa. Kumbuka kwamba umekuja mahali hapa kwa sababu ya kuokoa wao na kuokoa wale wengine na ambao wapo kule nje. Hongera zaidi, nashukuru zaidi.
It is my pleasure.
Nanielewa.
It is my pleasure to be here. And it is our work. That's why we don't fail when we are needed. We give you the blessings, just as he has said. You will be successful in your missions.
Amen.
Don't fail him. Don't fail him. Are we together?
Yes.
Are we together?
We are together.
Are we together?
Yes.
Follow the path of the woods. Follow the path that leads to the end of the sky. The woman, punishable by all means, flying across the world, digging into people's brains, digging into people's hearts, riding a horse of darkness, riding the wind of terror, destroying people's families. You should understand words. You should interpret words. That shows how keen you are. It is done for us.
Basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu au watumishi wa Mwenyezi Mungu, ningependa tumnyoshe mkono wa baraka wakati na ambapo anaondoka mahali hapo, awe na imani ya kutosha, awe na nguvu za kutosha, kwa sababu pia naye anaenda kuungana na wenzake na ambao wapo kwenye mpaka au kwenye kambi zao. Mwekee tu mkono wa baraka ili aweze kuondoka na baraka zetu,